Natumaini sasa hivi uko salama ndugu yetu mtazamaji, na hii hapa ni Dream Media DRC na mimi mtangazaji wako ya Jux. Leo tuko kwenye harakati ya hapa na pale kuulizia maisha ya wazazi wetu ambao wanavyoishi, na leo tuko kwa mzazi wetu hapa, atazungumzia vitu ambavyo vinavyomtokea, changamoto ambayo anayapitia. Jambo mama yetu.
Jambo.
Za siku zinasemaje?
Wapi, sitembee mzuri, naenda karibu nihanguke, naenda karibu hata mnyumba naangukaga.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani mama?
Na kazi ya baba Albertina.
Mama yetu anaitwa Albertina na leo tuko naye hapa nyumbani kwake. Mama, hapa ndo nyumbani kwako?
Hapa ndio nyumbani kwangu, lakini napanga.
Unapanga?
Haiko lupango yangu.
Asanteni. Unasema mama yetu anavyozungumza hapa sio kwake, anapanga. Na leo tutazungumzia kuhusu anavyoishi hapa nyumbani. Mama, hapa hivi ushakuwa miaka mingapi?
Hapa naisha kuwa miaka 5 hapa.
Make miaka 5 unapanga tu hapa.
Napanga. Lakini mvule kikuya karibu nyumba nihangukie, sijue gisi nitafanya na niko mkosevu.
Asante sana. Mama yetu anazungumza hapa anapanga na maji iki unasema na
mvule kikuya majuzi ilikuwa nataka nyumba nihangukie, Mungu tu akatia mkono.
Okay, tulisikia seme mama yetu ni anaumwa. Mama, unaumwa magonjwa gani?
Nauma magoti, umu mkiuno, umu mwili yote, mikono. Kuna wakati bugali bunanishinda hata kusonga.
Pole sana mama.
Ndio hivyo sasa, hata kula kuna wakati sikule namaliza hata inga sikule, roho ya kula hakuna, hasitoma yote nanitesa.
Gisi unavyosikia mama yetu anavyojieleza peke yake kama magonjwa yanamsumbua sana, na kwa sasa hali yake sio nzuri gisi unavyomuona hapa. Mama, je, unatumia dawa yoyote?
Abe.
Unatumia vidonge, dawa yoyote ambayo inayokusaidia?
Kama mnanipa nitatumia, lakini pombe zote sikunwe, hata fanda sikunwe, juu roho siipate yayo asitomeri nikataza vyote.
Asante sana mama yetu. Gisi uko hapa na una watoto wangapi hapa nyumbani?
Hapa mnyumba yangu humu bamoya biko kwa ndugu yangu benye niko nabo hapa kunyumba, niko na watatu tu.
Okay, gisi unavyosikia mama yetu anavyoeleza kama hapa hivi kuna watoto wengine wako kwa wandugu, unaona. Chakula unakuwa unaipata kuitafuta juu upate pesa ya kununua chakula, unapataje?
Faranga za kuuza chakula hakuna. Pasiteri ndio alituandika vajani wanaenda, tuko tunalomba, tuko tunalomba, wanatupatia kama ni kasabuni, wanatupatia kama ni kakumi, wanatupatia kama ni kulomba tu, kama hatulombe hakuna kula.
Pole, pole sana. Make hakuna kazi yote ambayo unayoitumika.
Hakuna kazi, hakuna. Uto twa kulomba tu, na siku mtu wanatuyima basitupatie, tunalala njala.
Pole sana mama.
Tunalala njala.
Okay, gisi ulivyosema ase macho na kusumbua, ni miaka mingapi njo imekutokea juu ya kuumwa macho?
Hii macho ni miaka 2, ingine miaka nilikuwa naona.
Ni miaka 2.
Ni miaka 2. Miaka 2, lakini hivi sione kabisa.
Haoni tena vizuri.
Sione kama mbele wapi. Nawazia na kitu nakitafuta na kiko karibu yangu sikioni.
Je, una dawa yoyote ambayo unayotumia?
Sina dawa, nilikuwa napata tuvinini utu twa hasitoma tu.
Je, ushawahi kwenda
twa homa?
Je, ushawahi enda kwa hospitali kupimisha ili ujue tatizo?
Wapi, nilikosa faranga.
Ulikosa pesa?
Nilikosa kabisa, lakini mgonjwa mnanisumbua sana.
Pole sana mama. Jinsi unavyosikia mama yetu macho namsumbua sana.
Na mwili yote.
Na mwili yote. Nisaidie kumatunzo.
Sawa, pole sana.
Mungu nitaona kama Mungu alifanya mzuri.
Ya gisi unamsikia mama yetu anasema kama yote ambaye ataona hii video kama ana moyo wa kusaidia, amsaidie mama yetu kwanza, aoni vizuri, miguu inamuuma, unaona. Asanteni sana ndugu zetu wa Dream Media DRC. Ni mtangazaji wako ya Jux, nyuma kamera ni Paul Badi. Asanteni sana.